Tafakari time. Hizi ni fikira angavu na mijadala moto moto yenye kuleta mawazo mbadala na mitazamo tofauti. Tafakari time.
Mtazamaji, changamoto ya usafiri kwa wanafunzi hasa wanaoishi maeneo ya mbali na shule wanazosoma imepelekea wanafunzi hao kushindwa kufika shuleni kwa wakati, na hata wanapofika shuleni hushindwa kujifunza vizuri na kwa utulivu. Shule ya Sekondari ya Bwiro iko katika kisiwa cha Ukerewe. Shule hii ina wanafunzi sio tu wanaotoka kisiwani humo, bali pia hupokea wanafunzi kutoka kisiwa cha Bwiro. Wanafunzi hawa hutumia usafiri wa boti ambao si wa uhakika wala salama kwao.
Na mtazamaji, niko katika eneo ambalo inasemekana kwamba wanafunzi wanavuka kutoka kisiwa kimoja kwenda kisiwa kingine. Na hapa niko na baadhi ya wanafunzi, nataka nizungumze nao ili watueleze wao wenyewe. Hapa ni mahali gani hasa na wanatokea wapi kwenda wapi? Evariste, hebu niambie huku unakotokea wewe ni wapi?
Mimi natokea Bwiro, ninavuka kwa mtumbwi ili kuja kusoma huku Bwiro Secondary School.
Kwani huku kwenye kisiwa unakotoka hakuna shule ya sekondari?
Hakuna shule ya sekondari ila kuna shule za primary mbili, kwa hiyo kufaulisha ndio hivyo tena, tunatoka kule tunakuja kusoma huku.
Sasa mnawezaje kusafiri kutoka kisiwa kimoja kwenda kingine, kwa sababu sioni meli, sioni wala kivuko ambacho kinawasaidia?
Tunaweza kusafiri kwa kutumia boti kama hizi mnazoziona hapo. Kwa baadhi kwa siku mnaweza kufanikisha, ila kwa siku nyingine msifanikishe kutokana na usafiri.
Hizo boti zinakuwa zinawachukua nie kama wanafunzi tu au ni pamoja na abiria wengine?
Kwa hizo boti zinachukua abiria pamoja na wanafunzi. Kwa hiyo kutokana na shida zetu hapa kunatokana kuchukua na abiria 12 afu na wanafunzi baadhi baadhi mnaingia, wengine wanabaki. Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Pengine ni changamoto gani ambayo mnaipata wakati mnavuka kutoka kisiwa kimoja kwenda kwenye kisiwa ambacho kiko na shule ya sekondari?
Kutoka pale hivi tegemea na abiria jinsi wao wanavyopata. Akipata abiria 12 ndipo tunakuja huko shuleni. Pasipo na abiria 12 hatuwezi kupanda mtumbwi hadi wapate wao abiria wa kutosha, ndipo tunakuja huku Bwiro Sekondari.
Pengine kuna athari gani ambazo zinatokana na aina ya usafiri mnaotumia?
Kutegemea na hizi boti zetu, yani wenyewe wanachukua wanafunzi hata kama watano tu wanaotosha. Anasema kwamba wengine wametosha, subirieni usafiri muda mwingine mtakuja na boti nyingine.
Pengine Evariste, ni wanafunzi wangapi ambao huwa mnavuka kutoka huku kuja huku?
Yanasemekana kwenye 180 hivi. Kwa hiyo unakuta mtumbwi kwenyewe ni kadogo, yani shida sana yani katika uvukaji. Kuna kuzama mara kwa mara, leo mizama, kesho ndio hivyo tena, kutokana na hali ya mawimbi sasa mnayoiona kama hii.
Pengine kuna tukio kama hilo ambalo liliwahi kutokea na wewe ukawa uko kwenye hiyo boti ambayo ilipata huo mushkil?
Kwa hiyo tukio ishatokea, japokuwa na mimi nilikuwemo, lakini na mimi nilitokea kibahati nzuri tu kama Mungu, yani nikazama, nikabahatisha labda kuogelea kutoka pale hivi kuja hapa nchi kavu.
Hakuna mwanafunzi ambaye alizama au alidhurika na hiyo hali?
Kwa kweli kwa siku hiyo wanafunzi hatukuzulika sana, japokuwa baadhi walitoka na vidonda kwenye mawe.
Na mtazamaji, wacha tuende tukaone hiki ambacho wanafunzi hawa wamekieleza. Je, ni kweli kinatokea au ni vipi na namna gani tunaweza tukawasaidia? Tuende pamoja. Na mtazamaji wa kipindi hiki cha Tafakari Time, niko katikati kabisa ya Ziwa Victoria nikiwa naelekea katika kisiwa cha Bwiro. Niko katika boti hii hapa. Usafiri huu ni mgumu kidogo na unaogopesha kama unavyoona, lakini ninataka kwenda kufahamu namna ambavyo wanafunzi wanaotoka katika kisiwa cha Bwiro kwenda katika shule ya sekondari ya Bwiro ambayo iko katika kisiwa kingine, namna gani wanavyoweza kutumia usafiri huu, changamoto wanazokutana nazo, na nizungumze nao nijue pengine wanatamani kufanyiwa kitu gani ili waweze kupata fursa nzuri ya kuweza kusoma. Na Mtazamaji, kama unavyoona mbele yetu kuna boti ambayo inakuja na tumekutana nayo. Ilikuwa ni mwendo wa takribani dakika 15 mpaka 20. Hivi sasa imeshatimia saa 2 na dakika zake, lakini bado wanafunzi hawa kama unavyoona ndo kwanza wako kwenye boti na hawajakaribia hata kufika mahali ambapo wanapaswa kuvuka na kwenda shule. Wengine wako darasani na tumeambiwa kwamba sasa hivi ni kipindi cha mitihani. Wacha tutaendelea kuzungumza nao kadri tutakavyoweza ili tuone na wao wanazungumziaje hali hii. Na je, huko darasani shuleni watakapofika kweli watakuwa katika hali salama, kwa maana tayari wamekwisha kuchelewa.
Wanafunzi njoni huku, twendeni. Wachache wachache. Wachache wachache kwanza. Wanafunzi wachache.
Na mtazamaji, hawa ni baadhi ya wanafunzi ambao tumewafaulisha kutoka kwenye boti waliokuwa wanakuja nayo, lakini tumeambiwa kwamba kilichokuwa kinatokea pale ni kwamba ile boti moja ilikuwa imepata hitilafu, kwa hiyo walikuwa wanajaribu kuhamia kwenye boti nyingine, na kwa bahati nzuri tukawa na sisi tumefika pale, kwa hiyo wakahamia kwenye hii boti. Kwa hiyo tunataka turudi ili tukazungumze na wale kidogo, kama itawezekana, tuone ni hali gani ambayo ilikuwa inataka kutokea, kitu gani kimepelekea hiyo hitilafu ikatokea. Na mtazamaji, tumekutana na boti hii ambayo tayari wameshabadilisha injini kutoka boti nyingine na kuja kwenye hii hapa. Hawa ndio wanafunzi ambao tuliwagawa, baadhi wakaja kwenye boti yetu na wengine ndo hawa kama unavyowaona. Wanaelekea shuleni namna hiyo, lakini tayari wamekwisha chelewa, muda umeshakwenda. Na tukio ambalo ilikuwa litokee wakati tunakutana na hii boti kwa kweli huenda lisingekuwa zuri. Ni kawaida huwa mnatumia usafiri huu kuvuka au kuna namna nyingine ya usafiri ambao huwa mnatumia?
Kwa kawaida huwa tunatumia usafiri wa boti kuelekea shuleni. Sometime tunafika hata saa 4, sometime tunawahi. Lakini kwa maelezo zaidi, yani kwamba kulingana na usafiri unavyokuwa unatukosti, masaa zingine injini zinazimika, kwa maana tunakaa tu nani ziwani mpaka msaada mwingine utokee.
Kwa mfano tulipowakuta hivi pale, ni kitu gani kilikuwa kinatokea?
Pale kuna injini kama moja hivi ilikuwa imeshagoma ambayo ilikuwa imetubeba sisi wanafunzi. Kwa maana hapo ikalazimika kwamba ije boti nyingine ambayo inakuja fanya kutofaulisha, yani itubebe sisi wanafunzi.
Pengine kuna madhara gani ya kitaaluma yanayotokana na aina ya usafiri mnaotumia?
Madhara ya kitaaluma ni kwamba endapo tutakapochelewa kufika shuleni ndipo tutakapokuta kipindi kimeshaanza. Hapo moja kwa moja inatuaffect sana. Yani ina cost muda mwingi kuanza kufuatilia, kumuuliza mwalimu kwamba ni kipindi gani ambacho kimeshaisha, unaanza kufuatilia. Kwa maana hapo inachukua muda mrefu sana.
Sharifa, hebu niambie ni changamoto gani ama adha gani unazokutana nazo unapotumia usafiri huu wa boti?
Ni kwamba tukiwa tunatoka kule tunaweza hata tukuchelewa shule, tunachelewa masomo. Wakati wa mtihani tunakutaga wameshafanya mitihani.
Pengine walimu hawaelewi aina ya usafiri mnaotumia labda na wanawasaidiaje?
Wanaelewa, lakini wakienda kuambia wazazi wasema kwamba sisi ndo wakorofi, tukiwa kwenye mtumbwi eti tunawapigia kelele, tuwafanya fujo, ndo maana wanatuacha tuache kuwahi shuleni.
Kwa ni kweli mnafanya hivyo?
Hapana.
Unaitwa nani?
Zefania Charles.
Unaitwa?
Zefania Charles.
Stefania.
Ndiyo.
Unasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha kwanza.
Hebu niambie rafiki yako, unajisikiaje aina ya usafiri unaotumia kwenda shule?
Yaani hali mimi nimeichukua poa kwa sababu nikwambia wazazi wetu wanasema kwamba watapeleka kwenye uongozi, lakini uongozi tunaona utekelezi haja zetu wanafunzi.
Wewe shule msingi umesomea wapi?
Nimesomea hapo kisiwani hapo shule.
Shule msingi iko huku.
Ndio.
Aha. Kwa hiyo hakuna shule ya sekondari.
Ndio.
Wewe unadhani kitu gani kingefanyika ili kiweze kuwasaidia? Kwa sababu nakuona kama umekata tamaa mdogo wangu.
Mimi naomba serikali ingetuletea maboti au itujengee kule shule ili na sisi tupate elimu kama watu wengine.
Ni pengine ni changamoto gani mnazokutana nazo unapokuwa kwenye boti?
Kwa mfano mwezi wa 7 kuna mawimbi sana. Kama wanafunzi tuko 120 wao wanachukua 30 kwa sababu wanapenda sana watu wenyewe wanalipa 500, sisi tunalipa 100. Kwa hiyo wengi wanachukua watu, sisi wanatuacha hapo kivukoni.
Mtazamaji, nakosa hata la kusema, lakini kiukweli hali ya hao wanafunzi inasikitisha sana na inatia huruma. Na ukiwatazama wangekuwa ni watu wa kukata tamaa, pengine wengine wangekuwa wameshaacha shule. Ngoja labda nimuulize huyu. Kuna wanafunzi ambao ulianza nao kidato cha kwanza lakini sasa hivi hawaendi tena shule.
Wapo.
Unadhani kwa nini?
Kwa sababu kule shuleni penyewe ukichelewa unafika unapewa adhabu na hawaangalii muda. Wameweka saa 2, ukichelewa kwenda saa 2 unaweza kupewa adhabu ya kusoma matofali au adhabu nyingine. Kwa hiyo wengine wanakata tamaa, wanaacha na kwenda shule.
Mtazamaji, kama ulivyosikia, kuna baadhi ya wanafunzi wameacha kabisa kwenda shule kwa sababu ya adha wanazopata kwenye usafiri, na wakifika pia shuleni wengine wanapewa adhabu, japokuwa pia hili swala linaeleweka kwa walimu, lakini ndo taratibu za shule. Ndo hali halisi ya wanafunzi wanaosoma shule ya sekondari ya Bwiro ambayo iko katika kisiwa cha Ukerewe, lakini wenyewe wanaishi katika kisiwa cha Bwiro kama vile umeona safari yetu ilivyokuwa. Mheshimiwa mbunge wa eneo hili tumeambiwa kwamba alishapewa taarifa na wanafunzi walishaandika barua ya kuomba msaada. Sijajua imefikia wapi, lakini kupitia Tafakari Time kama anaweza akasikia au wawakilishi wake watasikia, basi ninaamini wanaweza wakafanya jambo kuwasaidia wanafunzi hawa. Na mtazamaji, ndo tunashuka kwenye boti sasa tukiwa pamoja na hawa wanafunzi ambao tumewafaulishia kwenye boti yetu. Tayari tumevuka upande ambao shule ya sekondari ya Bwiro ndo iko, ni katika kisiwa kingine cha Ukerewe, lakini wao wametokea katika kisiwa cha Bwiro. Kama unavyowaona wanafunzi hawa ndo wanashuka kwa ajili ya kuelekea kwenye masomo, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu amewasaidia. Kuna jambo baya ambalo lilikuwa litokee, lakini wameweza kuvuka na sasa wanaelekea shuleni. Tayari wameshachelewa na taratibu za shule lazima pia zifuate mkondo wake, lakini sisi tunawatakia kila laheri, tukiamini Mtanzania, tukiamini mheshimiwa mbunge wa eneo hili pamoja na wadau wengine wa elimu watakuwa wameiona hali hii na watawahurumia hawa wanafunzi. Mwalimu, habari za asubuhi.
Salama.
Unaishi maeneo gani na unafanyia kazi wapi?
Naishi Bwiro Kisiwani, nafanya kazi ya ualimu shule ya msingi Busumba.
Ambayo iko kijiji kisiwa kingine.
Kisiwa ni kisiwa hicho kinaitwa kijiji cha Busumba. Ndani ya ndio.
Kwa hiyo unafundisha shule ya msingi. Kama mwalimu, ni unaonaje aina ya usafiri wanaotumia wanafunzi wa sekondari?
Kwa kweli usafiri wa wanafunzi wanaotumia sio usafiri ambao ni salama, kwa sababu hata ukiangalia mazingira ya leo mliyoyaona yanakuwa yanahatarisha kabisa maisha ya wanafunzi.
Sasa hao wanafunzi sasa hivi ni saa 2 imeshapita. Huko shuleni hali huwa inakuwaje?
Kwa wanafunzi wanaosoma sekondari mimi na imani vipindi vyao vya cha kwanza na cha pili kinawakosa. Ndio.
Na hiyo ina athari gani kitaaluma?
Of course inawaathiri sana, kwa sababu unajikuta wale ambao wamesha attend katika masomo au wanajikuta kwamba hawezi kupata ile elimu inayotakiwa.
Mzee, tumefika hapa tukashuhudia hali halisi ya usafiri unaotumiwa hapa na wakazi, lakini sana sana kwa wanafunzi. Kama mzazi, unazungumziaje aina ya usafiri wanaotumia?
Huu usafiri umetupa usumbufu kwa muda mrefu. Kwa kweli, yani labda tunaishi tu kwa mazingira ya Mwenyezi Mungu. Yani bila hivyo tungekuwa tumeshapata ajali tofauti na vile.
Pengine unadhani kuna wanafunzi ambao wamekatisha masomo kutokana na changamoto hii ya usafiri?
Tena mara kwa mara watu wanafunzi wanabaki.
Nini suluhisho? Nini kifanyike? Kama mkazi wa eneo hili unatoa wito gani?
Mimi wito wangu natoa kwamba serikali ijaribu kuliangalia kiumakini ili kusudi hii tuondokane na adha hiyo.
Habari za asubuhi.
Ni nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Adventina John.
Adventina, wewe ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Bwiro.
Bwiro, huku kisiwa cha Aha.
Cha Bwiro.
Vipi hali ya usafiri mnaoutumia?
Kwa kweli hali ya usafiri tunaotumia ni mbaya sana.
Wewe una mwanafunzi anayesoma?
Naye anasoma Bukondo Sekondari.
Anasoma wapi? Kwa hiyo na yeye anavuka.
Ndio.
Unajisikiaje kama mama mtoto wako anapokuwa amepanda kwenye boti na hali ya
Yaani kama mimi najisikia vibaya mno.
Kwa sasa hivi umemvusha au na wewe una shughuli zako?
Amevuka na mimi nikashuka, nilikuwa na shughuli zangu huku ng'ambo.
Unadhani pengine usafiri una athari gani kwa mtoto wako?
Yaani huu usafiri mimi naona ni mbaya sana.
Ni kitu gani kifanyike?
Yaani mimi naomba tuletee tu sekondari, watuwekee Bwiro. Yaani watoto wanasumbufu sana kuvuka kwenye maji. Yaani wakati mwingine ajali ikitokea ni usumbufu mkubwa sana.
Dickson, umefanya kazi hii kwa muda gani?
Hii sasa hivi nilianza kazi hii mwaka 2014.
Mwezi wa 6.
Okay, ni changamoto gani ambazo umekuwa ukikutana nazo katika utendaji kazi wako?
Hapa naona changamoto za hapa sana sana ni nani hao wanafunzi kuchelewa shuleni, kwa sababu wakati mwingine wanakuja mitumbu wanakuta abiria labda hawajatosha, maana idadi yetu sisi abiria hapa ni watu 12. Sasa unapokuta abiria 12 hawajatimia, inabidi wafanyeje? Wavumilie ili wale abiria watimie, ndio wafanyeje? Ndio waende shuleni, waanze safari ya kwenda shuleni.
Wanafunzi wamekuwa wakilalamika kwamba wanachukuliwa kama vile ni watu ambao hawana adabu, hawana nidhamu. Je, hili ni kweli?
Pengine ni kweli, madamu unajua kabisa kwamba wanafunzi tabia zao wakati mwingine ni mbovu. Unaweza kusema kwamba sasa hao ngoja wanafunzi ni wabebe ili wote waishie shuleni, unakuta wanaleta mizaa mizaa zingine za ajabu kwenye mitumbu, wala waogopi kwamba hayo tuko ndani ya usafiri tutulie, hamuna. Wakati mwingine unakuta wengine wanacheza, wengine wanaandika kwenye ndani ya mtumbwi, wengine wanakula tu stories zingine za ajabu, mara wanaanza kupigana pigana nini. Sasa unakuta mtu anachukulia ile hali kwamba wanafunzi wana adabu mbovu.
Wakati umetuchukua tukawa tumeenda wote pale, kuna tukio ambalo lilikuwa linatokea, hatukuelewa ni kitu gani. Tumekuta boti mbili pale zinafaulisha wale wanafunzi.
Ndio.
Ni kitu gani kilitokea?
Mimi pale nimejaribu kuulizia driver yule boti, akaniambia kwamba bana mashini sijui imekataa, plug zilikuwa zimekataa kushika moto. Sasa baadaye ndo akapiga akafanya mawasiliano huu mtumbwi ukatoka nchi kavu kaja kuhamisha wale wanafunzi sasa. Baada ya kuhamisha nani wale wanafunzi, wakafungua mashine nyingi mbovu wakaweka kwenye mtumbwi mwingine, ile ambayo wameileta wakaifungia tena kwenye mtumbwi ambao kulikuwa umebeba nini wanafunzi.
Pengine unadhani kitu gani kifanyike ili kuwasaidia wanafunzi au kuwaondolea hii adha ya usafiri wanayopata?
Mimi nilikuwa naona kwa ushauri wangu kuna na ushauri wa aina mbili. Ushauri wa kwanza mimi nilikuwa naona kwamba kama kuna uwezekano wa kujengewa mabweni huku sekondari huku wajengewe nini mabweni ili wanafunzi ambao wanatoka kisiwani Bwiro wao wanaishi huku moja kwa moja shuleni. Au kama hakuna njia ya kufanya hivyo, wafanyiwe usafiri wao kama wao. Wafanyeje? Wafanyiwe usafiri wao, wanaweza kutengenezewa labda boti kubwa kabisa kama hili ya kubeba wote wanaisha, make kuna wanafunzi zaidi ya 160. Sasa wanatoka huku wanakuja huku, wanatoka huku wanakuja huku. Sasa yawezekana waweza kufanyiwa boti la kwao, wakawa wanaenda ni wafuata wanarudi.
Mtazamaji, nilikuwa nazungumza na mmoja wa madereva wanaoendesha hizi boti kuvusha wanafunzi pamoja na abiria wa kawaida. Amejaribu kuelezea uzoefu wake kuhusiana na hii kazi, lakini kubwa zaidi anashauri uwezekano wa kuweza kuwajengea wanafunzi mabweni karibu na shule yao, ama shule ya sekondari ijengwe katika eneo ambalo wanafunzi hawa wanatoka. Pengine itasaidia kupunguza hii adha ya usafiri wanayopata, lakini pia kuwawezesha wanafunzi kuweza kukaa darasani na kujifunza. Hatimaye tuweze kuzalisha watu ambao wanaweza wakaleta maendeleo kwao binafsi, kwa jamii yao na taifa kwa ujumla.
Tafakari time.
Charles, unadhani ni kitu gani kinaweza kikafanyika ili kuwasaidia ninyi kuondokana na adha mnayoipata?
Sisi kama sisi wanafunzi tulishatuma maombi mara ya kwanza, alikuja huku mbunge tukampatia barua. Tulipopeleka barua tukamwambia kwamba sisi tuna shida sana kutegemea na usafiri wetu wa mitumbwi sio ya kwetu, na huwezi kumlazimisha mtu mwenye mitumbwi kama hao kwamba nipeleke shuleni na wakati na yeye anatafuta. Unaona, basi tulipotuma maombi, hata siku moja tulipopata ajali hapa tukaandika barua, mtendaji akasemaje? Akasema kwamba atajaribu kufuatilia hili swala. Unaona, tukamwambia basi hatukufuatia tena tofauti na hapo. Wakasema kwamba ngoja atafanyaje, watajadi wao wenyewe huko ofisini. Mpaka leo hii bado hatujajua mkataba kwamba umeishia wapi.
Hebu niambie, hii hali ya usafiri kwa wakazi pamoja hasa hasa wanafunzi unaionaje?
Hii hali naona inaowia ugumu especially wanafunzi au labda kwa watu wa kawaida unaweza kukuta wanaenda mbali, lakini hao wanafunzi kiasi kwamba hata kama unakuta ni mtoto sasa hivi anafika vipindi ameshachelewa, unakuta wakati mwingine kulingana na mtikisiko wa mawimbi, hata akikaa darasani hata tulia.
Kwa mfano kwa upande wa wanafunzi, kwa nini shule isijengwe kule kwa wanakijiji washirikiane na serikali ama wapatie usafiri wa kwao wenyewe? Shida nini?
Shida tu ni uongozi, ni mambo tu ya uongozi. Unakuta sisi hii ni kata iko pamoja na vijiji vilivyoko huko ng'ambo. Kwa hiyo walishindwa wakati wanapokaa kwenye mabaraza yao, walishindwa kuweka kitu ambacho ni cha msingi, wakaweka vitu ambavyo kwamba kwa sababu wale wako kwenye kisiwa wangeweza kuwaruhusu wapate sekondari Na huku pia wajenge sekondari.
Mtazamaji, tulikuwa tunaongea na baadhi ya wadau kuhusiana na hili suala la usafiri hasa kwa wanafunzi. Na sasa hebu tuelekee kule shuleni tukajionee hali halisi. Je, hawa wanafunzi ambao wamechelewa wanachukuliwa vipi na walimu wanasemaje na kitu gani kifanyike? Tusikie pia kutoka kwa walimu, pengine wanaweza wakawa na mapendekezo ambayo yakifanyiwa kazi yanaweza kusaidia kupunguza hili tatizo la usafiri wa wanafunzi na wakazi wa kisiwa hiki. Mtazamaji, hatimaye nimefanikiwa kufika katika shule ya sekondari ya Bwiro na nipo na mkuu wa shule hii hapa ambaye nitazungumza naye kuhusiana na lile swala la wanafunzi wanaovuka kutoka kisiwa cha Bwiro kuja katika sekondari hii ambayo iko katika kisiwa cha Ukerewe. Mwalimu, habari za asubuhi.
Salama sana.
Mwalimu, tumeona changamoto kubwa ya wanafunzi wanaovuka kutoka kisiwa cha Bwiro kuja katika shule hii ya sekondari. Pengine unawezaje ukazungumzia hali hii kama mkuu wa shule?
Kwa kweli hali hii imekuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwa shule hii tuna takriban wanafunzi 107 ambao wanatoka katika kisiwa cha Bwiro, lakini kisiwa kile ndicho ambacho kimebeba jina la shule. Kwa hiyo wale wanafunzi wanavuka kila siku kwa kutumia mtumbwi, na kwa hiyo unakuta wakati mwingi wanakosa vipindi angalau viwili mpaka vitatu kila siku. Kwa hiyo wanapokuwa wanavuka mara nyingi wanaingia hapa shuleni kuanzia saa 2, saa 2 na dakika kadhaa, lakini wakati mwingine kunapokuwa kumetokea tatizo wanaingia mpaka saa 4. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kwa sababu wanafunzi anatakiwa ajifunze vipindi vyote kwa siku zote 5, lakini unakuta vipindi vingi anavikosa.
Pengine kama uongozi wa shule, tuseme tangu ulipoingia wewe, ulijaribu labda kuiona hii changamoto na kujaribu kuwafanya nini katika kuwasaidia hawa wanafunzi?
Kwa kweli changamoto ilionekana na tumekuwa tukifanya vikao na bodi ya shule pamoja na kamati ya maendeleo ya kata, na baadaye tukawa tumekubaliana kwamba wapeleke mradi, mchanganuo wa mradi kwa ajili ya kupata hosteli. Kwa hosteli zikawa zimepita kule kwenye bajeti ya mwaka 2015 2016. Kwa tunatarajia kwamba tunaweza tukapata hosteli kwa ajili ya kuaccommodate wanafunzi wanaotoka kisiwa cha Bwiro.
Pengine mchakato wa ujenzi wa hiyo hostel unatarajiwa kuanza lini?
Pale serikali itakapokuwa imepata fedha, kama bajeti itakuwa imepita na imekubali na fedha zikawa zimepatikana, basi tunategemea mwaka ujao wa fedha 2015 2016, basi ujenzi huo unaweza ukafanyika.
Pengine eneo la ujenzi wa hostel hiyo limeshaainishwa tayari au ndo itakuwa hatua ya mwanzo?
Kwa kweli eneo nalo pia la shule ni changamoto, lakini tutajitahidi kutengeneza. Kuna eneo moja ambalo liko karibu na ziwani pale ndipo tunapofikia kwamba tunaweza tukaweka hosteli hizo. Ingawa pia napo inatupa changamoto kwa sababu ya mazingira ya usalama wa wanafunzi watakaokuwa wanaishi eneo hilo, kwa sababu na eneo tulilonalo ni dogo. Kwa hiyo tunaweza tukaliweka pale nyuma yakakaa na baadaye tukaangalia jinsi ya kufanya tena.
Hali hii inaathiri vipi wanafunzi kitaaluma?
Kitaaluma wanaathirika kwa sababu unapokuwa unatakiwa usome masomo yote, unatakiwa usome siku 194, lakini ukajikuta umesoma siku pungufu, maana yake unaathirika kwa sababu vipindi vya asubuhi vile viwili au vine vinapokuwa vinapotea, maana yake lazima ujikute kwamba unapokuja kufanya mtihani lazima utapata athari fulani ambayo itakukuta kwa sababu utakuwa hujasoma kwa ukamilifu wake. Kwa unakuta kwamba tunaongeza pia na wanafunzi wanaweza wakashindwa kwenye mitihani ya taifa kidato cha pili, kidato cha nne, lakini bado niwapongeze kwamba wanafunzi hao wanajitahidi pamoja na changamoto, bado wanajitahidi kufanya vizuri.
Tumezungumza na baadhi ya wanafunzi, wanasema kwamba pamoja na kwamba uongozi wa shule na walimu wanaelewa changamoto ya usafiri wanayopata, lakini bado wanapofika shuleni tena wanapewa adhabu. Pengine hili limekaaje mwalimu?
Hatutoi adhabu, tunawakumbusha kwa sababu usipowakumbusha inaweza ikafika wakati wanaingia mpaka saa 6. Sasa tunajaribu kuwakumbusha ili angalau wajitahidi kuwahi, kwa sababu kuna mitumbwi iko ya aina mbili. Kuna mitumbwi inayotoka kule saa 12, lakini kuna mitumbwi inayotoka imechelewa. Kwa tunakuwa angalau waweze kujibalance ili wengine watoke saa 12 na wengine waje baadaye, kwa sababu wanapobaki kule wote mtumbwi hauwezi kubeba wanafunzi 50. Kwa hiyo wanalazimika kwamba watabeba wachache afu wengine wanabaki kule. Kwa hiyo wengine huwa wanarudia huko huko, siku nzima inapita hawahudhurii shule. Kwa hiyo tunakuwa tunawakumbusha tu kidogo. Wapo wachache ambao waliamua kuchukua hatua za kuja kupanga, kwa hiyo wanaishi kwenye nyumba za kupanga hapa ng'ambo.
ambacho ni kijiji cha Bukondo.
Pengine mwamko wa wazazi katika kusaidia watoto wao kuja shuleni, kuwapa mahitaji muhimu, kufuatilia maendeleo yao katika kisiwa hiki ukoje?
Kwa kweli mwamko uko chini. Mwamko uko chini, ingawa tunajitahidi kufanya kila inalowezekana kuhakikisha kwamba wanapata taarifa. Wapo wazazi wachache ambao wanajitahidi kuja kufuatilia maendeleo, na wapo wazazi pia wanaowapa mahitaji watoto wao kama uniform, lakini wapo wazazi wengine ambao unakuta wakati fulani hawawapi mahitaji. Kwa mfano, mwaka jana nilipeleka majina ya wazazi watatu kwa afisa mtendaji wa kata ambao walikataa kabisa kuwapa mahitaji wanafunzi, lakini mwaka huu pia nimepata mwanafunzi mmoja wa kike wa kidato cha kwanza ambaye nilikutana naye akaniambia kwamba mzazi amekataa kabisa kwamba hawezi kuendelea kumsomesha. Kwa hiyo niko kwenye hatua za kuandika barua hii nipeleke kwa mtendaji wa kata ili tuweze kushughulika nao.
Mimi ndo nimewahi, mimi ndo nimewahi, sitaki. Mimi ndo nimewahi, mimi sitaki. Mimi ndo nimewahi. Siku hizi mtaniangusha. Toka basi uko chooni bwana. Ah. Kidogo bwana. Wewe ndo nitajikojolea mwenzio.
Serikali, wadau wa maendeleo na jamii kwa ujumla, ni wajibu wetu sote kuhakikisha uwepo wa vyoo bora vinavyokidhi mahitaji ya wanafunzi na walimu.
Tafakari, chukua hatua.
Tafakari time.
Umesema hilo suala la ujenzi wa hostel liko tayari kwenye mpango. Ungetoa wito gani kwa watengeneza hiyo budget pamoja na wanakijiji wanaozunguka eneo hili ama wakule kisiwani, kwa sababu na wao pia wanahitajika kushiriki katika kutekeleza mpango huo?
Kwa kweli wito wangu kwa serikali na kwa wananchi ni kwamba tujitahidi kuchangia. Kunapokuwa umekuja mradi, wananchi mara nyingi wamekuwa ni wagumu kwenye uchangiaji, kwa sababu kwa mfano saa hizi tuna program ya ujenzi wa maabara, lakini uchangiaji umekuwa ni mgumu sana. Tulipitisha kiwango cha shilingi 2000 kwa kila mzazi, lakini tumefanikiwa kukusanya 167,000 peke yake.
Matarajio yalikuwa ngapi?
Tulitarajia angalau tungeweza kupata milioni 3, lakini hazikufika. Kwa hiyo niwaombe wazazi kwamba wajitahidi kuchangia ili kuhakikisha kwamba tunaweza kufanikisha zoezi hili la hostel ili watoto wetu waweze kufanikiwa kielimu, kwa sababu mwanzoni mwa mwezi wa pili watoto hao wanaotoka kisiwani waliweza kuzama, ingawa walikuwa wameshafika ng'ambo ya pili, lakini walizama kwa madaftari na vitabu vililoa na wakawa wameloa uniform, kwa hiyo walilazimika kurudi nyumbani. Lakini hiyo imekuwa ni mara ya tatu. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo ningeomba wale wanaotengeneza budget waweze kuona kwamba hili ni tatizo, ili waweze kuandaa hiyo budget vizuri, ili hostel zipatikane tuweze kuwapunguzia adha wanafunzi.
Na mtazamaji, nilikuwa nazungumza na mkuu wa shule ya sekondari ya Bwiro ambaye amekuwa akielezea pia adha wanayopata wanafunzi wanaosoma katika shule hii lakini wanatoka katika kisiwa cha Bwiro. Lakini pia kuna habari njema tayari, mpango wa ujenzi wa hosteli kwa ajili ya wanafunzi hawa uko kwenye mpango mkakati kwa bajeti ya mwaka 2015 2016. Tuombe Mungu wahusika waone umuhimu na haja ya kuwasaidia hawa watoto, kwa sababu kiukweli ni hatari sana kwa watoto zaidi ya 100 wanavuka kwa kutumia ile boti, wanachelewa vipindi darasani, wengine wanakata tamaa hata wanafikia hatua ya kuacha shule. Kwa hiyo ninaamini kupitia kipindi hiki basi wahusika watakuwa wameliona jambo hili na watalitazama kwa jicho la tofauti.
Tafakari time. Hizi ni fikira angavu na mijadala moto moto yenye kuleta mawazo mbadala na mitazamo tofauti. Tafakari time.